Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya misemo ambayo imekuwa maarufu sana kwa sasa ni watapata tabu sana. Huo ni moja ya msemo ambao umekuwa maarufu sana na ni msemo ambao umekuwa ukitumiwa na kamanda kutoka mkoa wa Dodoma, Julius Mroto, ambaye amekuwa akitumia mara nyingi sana huo msemo. Na huu msemo pia tunaweza tukatumia kwa baadhi ya wapinzani wa Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, kutokana na mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kila siku iitwayo leo. Ni mmoja wa wasanii ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake na maisha yake binafsi pia amekuwa akiongeza mafanikio kila kukicha. Diamond kwa sasa yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ya A Boy From Tandale kwa ajili ya kutangaza albamu yake ambayo ilitoka mwaka huu hapa 2018. Sasa Diamond wiki hii ameonekana ofisi ya makao makuu ya YouTube ambapo ameenda kuwatembelea, ambapo baada ya Diamond kuposti picha akiwa katika ofisi hiyo, meneja wake Sallam SK alicomment akishutumu kuwa ameenda kununua viewers, na Diamond bila kusita alimjibu kuwa YouTube wamekubali kumpatia views milioni 5 ndani ya masaa 5 tu katika video mpya ambayo itafuata, ambayo naizungumzia ile Baila. Haya yote yamekuwa ni majibishano katika comment, hivyo inaweza kuwa ni utani ama kweli. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kweli hicho ambacho anakimaanisha Diamond au ni utani tu alikuwa anataniana na Sallam SK? Kumbukwe tu kwamba kwenye upande wa YouTube watu wengi wamekuwa wakijaribu kupambana kuhakikisha kwamba wanatengeneza ushindani wa hali ya juu na kuweza kuvunja rekodi mbalimbali ambazo zilikuwa zinawekwa. Ikumbuke Alikiba ni moja ya watu ambao alikuwa ametengeneza rekodi yake kupitia wimbo wake ambao unaitwa Seduce Me ambao ulitoka mwaka jana 2017 na kuweza kutazamwa ndani ya masaa 38 na watu zaidi ya milioni 1. Lakini pia Diamond alitengeneza pia rekodi hiyo kupitia wimbo wake wa African Beauty ambaye amefanya na Omarion ndani ya saa 15 tu, wimbo ulikuwa tayari umefikisha watazamaji milioni 1 pia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanazidi kupata mafanikio mbalimbali kwenye upande wa YouTube, na ndio maana wanaweza kuhakikisha kwamba wanatumia nguvu kubwa ili wazidi kutengeneza mafanikio makubwa sana kwenye upande huo wa YouTube. Swali turudi ni kwamba kile ambacho amekisema Diamond kwamba anaongea na YouTube kwa ajili ya kuweza kupata views milioni 5 ndani ya masaa 5 tu ni utani unafikiri au ni kweli Diamond alikuwa anamaanisha? Tutumie comment yako hapo chini sehemu ya comment, alafu tuweze kupita na comment yako iwe fresh sana. Endelea kusubscribe channel yetu Mwendokasi TV, ambapo tunakuwa wa kwanza kukujuza baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea duniani kote.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.